Amesema ruksa, ila anataka ajue yeye kosa lake liko wapi, shida ni nini. Umeona? We muelekeze. Umeelewa? Muelekeze kitu gani ambacho amekukosea wewe, au kuna kitu ambacho amekifanya kwa upande wako kimesababisha wewe uondoke.
Huyu bwana chumbani anirizishi.
Du. Se. Leo mtihani. Bana, ukiwa unatazama channel ya Asante Focus, leo niko na mshikaji wangu mmoja anamuita James, Mr. Jimmy. Alikuwa amenipigia simu, kuna mawili matatu ambayo alihitaji kunielekeza. Nilikuwa busy kidogo, kwa hiyo nikamwambia ngoja nitatenga muda, alafu nitafanyaje, nitakuita au nitakukuta hapo maeneo ya kwenu ili tuongee. Umeona? Kuna mkasa kidogo ambao anahitaji yeye anielekeze, kuna mambo ambayo anayapitia, kwa hiyo anahitaji anielekeze. Umeona? Kuna mambo mwenyewe yanamsibu, kwa hiyo yeye mwenyewe ataniambia kitu gani kinamsumbua kimefanya hadi akaniita mimi kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Kwa mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Fresh.
Ulinipigia simu ukaniambia kwamba bana, naomba tukutane tuongee. Umeona? Mimi nikasema ah, huyu mwanangu ana shida gani? Kwa hiyo nikaamua ngoja leo nitenge muda nikutane na wewe ili mradi tufanye mazungumzo hayo ambayo wewe mwenyewe unayafikiria kuongea na mimi. Kwa hiyo kitu gani haswa ambacho kinasababisha wewe uongee na mimi?
Ishu kubwa ni kuhusu mambo ya mapenzi.
Mambo ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Ah, sawa, mambo ya mapenzi. Mapenzi yamefanyeje? Yaani nataka unielezee kiundani kitu gani, au kama kuna kitu ambacho kinakusumbua zaidi, nataka unielekeze ili watu wapate kuelewa.
Ishu kubwa kwamba mimi hapa niliingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Kuna mdada mmoja hivi nilimpenda, ila yeye sijajua kama yeye alinipenda au la.
Huyo mdada ulikuwa unaishi naye pamoja au huyo mdada ilikuwaje kuwaje yani?
Huyo mimi nilikuwa nimemchukua kabisa na kukaa naye moja kwa moja ndani.
Ndio.
Yani alikuwa ni mpenzi wangu.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku kuonekana kwamba kuna visa ambavyo anaviona ndani sijajua. Kaamua kutoroka tu na kuondoka.
Kwa hiyo kuna yani baada ya ukawa unaishi naye kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya au sababu ambazo alikuwa anazifanya ambazo kidogo kwako zikawa hazikupendezi, si ndio?
Ya.
Ah. Sasa ulishawahi kumuuliza labda tatizo nini au kitu gani ambacho kinasababisha yeye aanze tabia kama hizo? Maana inawezekana labda mwanzo mlikuwa mnaelewana vizuri, lakini baadaye ikaonekana kama kuna mabadiliko kama hayo. Ulishawahi kumuuliza hata siku moja kwamba bana, kwa nini uko hivi, kuna shida gani?
Ishu kubwa kwamba mimi nilishawahi kukaa naye na kuanza kumuuliza kwanza kwamba tatizo ni nini mpaka unaonekana unafanyia visa kama hivi. Umeona?
Ndio.
Ila yeye jibu sahihi hana.
Ndio.
Yeye akija pale muda mwingine anakuja na hasira hasira tu, mara gome kupika.
Ndio.
Siku ya mwisho ndo akaamua tu kuchukua begi lake na kuondoka pale.
Do.
Hata alikoelekea mimi sikujua.
Na vipi ukijaribu kumtafuta kwenye simu, mawasiliano, mambo ya mawasiliano, ukimtafuta anapokea simu zako au apokei kabisa au ikoje hapo mnawasiliana kupitia simu?
Mimi nikimpigiaga simu anapokea, ila anasema tu nikome kumtafuta.
Kome kumtafuta. E bwana, James alikuwa na mpenzi wake ambao wanaishi sehemu moja, ila kwa maelezo anasema huyo mpenzi wake yani alishaanza kumletea sababu ambazo hazieleweki ambazo zimepelekea leo hii James kuniita mimi na tukutane namna hii na tuongee. Umeona? Kwa hiyo leo nataka tuongee vizuri kabisa, na ikiwezekana huyo mdada tumtafute. Yeye mwenyewe anasema akimtafuta kwenye simu anapokea, ila sasa akishapokea yani anamwambia koma kunitafuta. Umeona? Sasa elewa hilo neno koma kunitafuta. Kwa wanaume ambao imewatokea kitu kama hicho, mnajua jinsi gani ambavyo inauma. Umeona? Kwa hiyo leo tutafanya lolote. Sasa sijajua James, umeniita mimi unataka tufanye kitu gani ambacho wewe umekifikiria kwa ajili ya huyo dada?
Ishu kubwa kwamba nilivyokuita wewe hapo, najua unaweza kanisaidia kwa hili hapa. Umeona kama kuna uwezekano, kwa sababu kwa siku tatu nyuma nimesikia kwa rafiki yangu ameniambia kwamba amefika, maana yeye hakai mbali na hapa.
Amefika kwamba alisafiri au
Alisafiri, alienda Dar, kwa hiyo amerudi.
Ila sema ndo yeye mwali mwenyewe hataki kuniona mimi alivyosema, na nikome kumtafuta.
Na mara nyingi mabinti dada zetu ambao wanatokaga sehemu kama hizi wanaelekea mjini, wakishatokaga mara nyingi wanavyorudi huku basi huonyesha mashauzi. Hata kama alikuwa na mahusiano, basi hata yule mtu ambaye yuko naye mahusiano lazima atakuwa anamdharau. Umeona? Kwa hiyo hilo unalionaje, kwamba unahisi kwamba yeye anakudharau kupitia hicho au la?
Yaani issue kubwa, yani ukiachana tu na hilo kwamba hii visa tu, yani kwa visa vile ukajitokeza, mimi na imani tu kwamba wewe ulikuwa unanihitaji yani.
Alikuwa hakuhitaji.
Kwa hiyo ninavyoona mimi. Sasa sijajua hapo nifanyaje yani, ila ndio maana nikakuita wewe mshikaji wangu, kwa sababu unajua unaweza kanipa mawazo mawili matatu ili mambo yakae sawa.
Sawa, sasa hapo tutafanya kitu kimoja. Ngoja tupige stori mbili tatu, utanielezea hiyo mikasa, alafu baadaye tutachukua maamuzi ya kumpigia simu. Tutampigia simu. Umeona, baada ya kumpigia simu alafu tutafanyaje? Tutamsikiliza yeye anasemaje. Umeona? Yeye anasemaje, na ikiwezekana tukutane naye kabisa sehemu moja, ili mradi tuongee naye kiundani zaidi, yeye tujue ana mpango gani au kitu gani ambacho kimemsababisha yeye kuondoka kwako. Labda kuna kitu ambacho alikiona lakini alishindwa kukuweka uwazi kwa nini aliondoka kwako. Umeona? Kwa hiyo tutampigia simu alafu tutaongea naye na ikiwezekana tukutane naye. Umeona? Ili kama inawezekana basi tusolve, na kama haitowezekana basi tujue sababu ya yeye kutoka kwako. Umeona? Au hiyo imekaaje?
Ipo sawa.
Kwa hiyo tufanye mpango huo, tumpigie simu ili tuongee naye, si ndio?
Ndio.
Na wewe jinsi unavyojisikia sasa hivi, ameenda Dar, amerudi, hivyo unampigia simu nayo inaonekana kipengele. Kwa hiyo wewe kwa upande wako wewe moyo wako ukoje? Yani unasema kitu gani? Kwa sababu kila mtu moyo wake kuna unachokisema. Kwa hiyo kwa upande wako wewe moyo wako unasema kitu gani?
Yaani mimi kiukweli inaniuma.
Inakuuma.
Tena nikisikia kwa marafiki zangu jinsi wanavyosema kwamba amerudi, amebadilika, yuko vizuri. Yaani inaniuma. Yaani hata ndani mimi nikilala najihisi vibaya kabisa, yani bwana, kwa hiyo naishi kwa mashaka kwamba huko aliko huko nahisi kama na mwanaume mwenzangu. Kwanza blaza unanikumbusha mbali sana.
Usilie, usilie mwanangu. Usilie. Yaani hapa mimi nimekuja ili mradi tujue tunafikia wapi. Umeona? Yaani nimefika ili mradi tujue tunafikia wapi, na wewe tutampigia simu, tutamsikiliza maelezo yake kama ulivyonielekeza wewe. Umeniita mimi.
Ndio.
Umeniita mimi ili tujue mwanzo mwisho chanzo cha yeye kutoka kwako hadi ametoka hivyo. Ukimpigia simu anakwambia usinitafute kama kunitafuta. Kwa hiyo tutajua kitu gani ambacho kimemsababisha yeye afanyeje atoke kwako. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo ina maana hata wewe atakachokiongea yeye na wewe utajua kwamba kumbe aliondoka kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo kama kuyamaliza tutafanyaje? Tutayamaliza. Kwa hiyo na imani ya mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo fanya mpango, nipatie namba ili tufanyeje? Tupigie.
Na shida.
Naomba simu tumpigie hapa. Tunachukua namba ili tumpigie ili tujue kitu gani ambacho kimemsibu yeye akaondoka kwa mwamba James. Yeah. Namba ni hii hapa hii. Ngoja tumpigie. Inaita. Halo?
Nakusikia.
Sasa hizi?
Safi, uko poa?
Niko poa. Unaongea na Asante Focus.
Nakusikia.
Kuna mtu niko naye hapa wanamuita James, unamfahamu?
Wanamuita nani?
James, unamfahamu James?
Namjua.
Ni nani yako?
Huyo namjua, namfahamu.
Okay, sawa. James aliniita mimi kufanya naye maongezi. Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo alinielekeza kidogo. Kwa hiyo sasa nahitaji tukutane na wewe ili mradi hayo mambo tuyaongee na tupate yani kina zaidi kuhusu hilo jambo.
Sawa, kuongea kwenye simu sawa, ila nahitaji tukutane. Tutakutana wote, ila yaani kwa heshima yangu mimi nahitaji tuzungumze wewe na mimi. Wakati yeye yuko pembeni, ila kuna vitu tunahitaji tuvifahamu kidogo.
Sawa, njooni maeneo ya Kisimani.
Kisimani unapajua?
Ya, napajua.
Sawa, tunakukuta hapa dakika 0.
Ah, sawa.
Haya. Bwana, tunaenda kukutana naye. Ametuambia yuko Kisimani. Kwa hiyo ngoja tukaongee naye ili tujue na yeye atatuambia kitu gani. Mwanangu, tunaenda. Kwa hiyo ukifika pale kwa mpole, umeona kama cha kumwomba samani basi wewe ufanyeje? Muombe msamaha. Ila tutazungumza. Twenzetu.